Habari za Mtume Paulo anapomwandikia Timotheo, anapomwambia nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Na ndio kitu ambacho Mungu amekuwa akitusemesha kuhusiana na kupiga vita vilivyo vizuri. Techniques zitakazotusaidia kumaliza mwendo, maana yake kufikia hatima ambayo Mungu ameikusudia, lakini kuilinda imani ambayo tumepewa. Imani isipolindwa, maana yake huwezi kuona matokeo kwenye maisha yako, kwa sababu amesema ni uhakika ambao mtu anakuwa nao juu ya vitu anavyovitarajia. Kwa hiyo imani siku zote inafanya kazi na tarajio. What are you expecting? Unategemea nini? Kutoka wapi? Kwa hiyo nataka nikuhakikishie, hata washirikina wana imani, hata wanaoendea madhabahu za giza wana imani, kwa sababu imani ni uhakika ambao mtu anakuwa nao juu ya kitu anachokitarajia. Utofauti wa imani yetu sisi na imani ya washirikina, utofauti wa imani yetu sisi na imani ya waganga ni upi? Sisi imani ya kwetu imekuja kwa kusikia neno la nani? La Kristo. Kama jinsi sisi tulivyolisikia neno la Kristo, ndivyo na wao kuna neno wamelisikia. Na ndio maana unaona maandiko yakisema, wewe unasema unamwamini Mungu, mashetani wanamwamini Mungu mpaka wanatetemeka. Kila mtu anayo imani, mpaka mapepo yana imani. Inategemea imani ya nani inayofanya kazi kwa kiwango kipi, kwa sababu huku duniani tuko kwenye mashindano. Kila mahali ulipo pana mashindano. Ukiwa ofisini pana mashindano, ukiwa kwenye biashara pana mashindano. Na ndio maana Mtume Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Kuvipiga vita vilivyo vizuri maana yake kulikuwa kuna namna ya mashindano. Lakini anapoandika anasema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Anataka kuweka clear kwamba maisha yetu ni mashindano. Kama tunashindana na falme, tunashindana na mamlaka, tunashindana na wakuu wa giza, maana yake nao falme wana imani, nao mamlaka wana imani, wakuu wa giza nao wana imani, na ndio maana wanafanya wanachofanya. Mtu anapopambana kukuloga ana imani, anaamini anachokifanya kitakuangusha. Anapokuwekea dawa ana imani, anaamini hiyo dawa itakuondoa kwenye nafasi. Mtu anapokufanyia fitina ana imani, anaamini hiyo fitina anayokufanyia itakuondoa. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa hata watu wabaya nao wana imani. Kwa lazima imani yako wewe iwe na matokeo kuliko imani zao. Lazima imani yako iwe na nguvu kuliko za kwao. Kwa hiyo unakuta wewe unayemtumaini Mungu, imani yako ni dhaifu. Afu yule anayetumaini madhabahu za adui, imani yake ina nguvu. Automatically tu atakushinda, atakuondoa tu kwenye nafasi. Unajua hata mwizi ana imani, na anapoenda kuiba anaomba. Unajua anaomba nini? Mungu, naomba unisaidie wasinikamate.
Sasa usiniulize anamwomba Mungu yupi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini nakuhakikishia wengi huwa wanajibiwa. Tunatoa wapi uhakika kwamba wanajibiwa? Hawakamatwi. Na ndio maana Waswahili wakaja na msemo unasema za mwizi ni ngapi? Maanake hiyo siku maombi yake yamegoma. Hiyo siku maombi yake yamegoma. Lakini mimi ninachokieleza ni kitu gani? Ninachokieleza ni imani inayotakiwa kufanya kazi kwa mtoto wa Mungu. Ni imani iliyokuja kwa kulisikia neno la nani? La Mungu. Na amesema hiyo imani ili tuweze kuiona kwenye maisha ya mtu, lazima kwenye maisha ya huyu mtu tuone tarajio, expectations. Maana imani yenyewe ni uhakika ambao mtu anakuwa nao juu ya kitu anachokitafuta, juu ya kitu anachokitaka, juu ya kitu anachokidai. Unadai nini kutoka kwa Mungu? Unataka nini kutoka kwa Mungu? Unategemea nini kutoka kwa Mungu? Watu wengi sana tunafanya vitu bila kuamini. Ukikaa na mtu ukamuuliza, mwaka huu unategemea nini kutoka kwa Mungu? Unaweza usipate majibu unayoyatarajia. Mwaka huu unatarajia nini kwenye familia yako? Mwaka huu unatarajia nini kwenye biashara yako? Mwaka huu unatarajia nini kwa watoto wako? Mwezi huu unatarajia Mungu afanye nini kwako? Kwa sababu imani ni uhakika ambao mtu anao. Na ili tuone tarajio ulilonalo, lazima tuone na matendo. Maana Biblia inasema imani isiyokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Mtu ambaye ana kitu anakitarajia kwa Mungu, utaona matendo yake. Utaona tu. Huwezi ukawa unatarajia msaada kutoka kwa Mungu afu usimwabudu Mungu. Huwezi ukawa unatarajia nguvu za Mungu alafu usimtafute Mungu. Huwezi ukawa unatarajia milango yako ifunguliwe na damu ya Yesu alafu usijishughulishe na damu ya Yesu. Haiwezekani. Kwa imani tunaiona kwenye nini? Kwenye matendo. Imani tunaiona kwenye matendo. Na hiyo imani ina uwezo wa kufanya maajabu, kwa sababu kadri yale matendo ya imani yanavyozidi kuwa na nguvu, kadri yale matendo ya imani yanavyozidi kuwa na nguvu, ndivyo imani yenyewe inavyozidi kujifunua, kujidhihirisha. Imani inajidhihirisha kupitia matendo ya imani. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini imani hiyo hiyo inapoanza kuonekana katika matendo, cha kwanza ibilisi anachokifanya ni kuipiga vita. Sasa angalia, kama imani ambayo mtu anayo ni ya kishirikina, ikianza kuonekana kwenye matendo, kila mtu ambaye yuko kinyume cha ushirikina ataipiga vita. Tunakwenda sawa? Maana matendo ya kishirikina si yanajulikana. Ukikutana na mshirikina anafanya matendo ya kishirikina, ujue kabisa yuko kwenye matendo ya nini? Ya imani, upande wa madhabahu yake. Kwa ukiona mtu anaamka usiku, anakuwa uchi, anachimbia vitu, anaongea peke yake, anavaa kaniki, yuko kwenye matendo ya imani kwenye madhabahu yake. Usimkasirikie kama wewe hauna matendo ya imani kwenye madhabahu yako. Ni kitu ambacho unatakiwa kukifahamu. Kila mtu awe serious kwenye madhabahu yake, alafu tuone Mungu yupi anajibu kwa moto.
Na ndio maana kilichotokea ni kwamba wakati ule wa Eliya, Baali alijengewa mpaka madhabahu. Wale wanaofuatilia wanajua Mfalme Ahabu, Biblia inasema ndio mfalme aliyemghadhabisha Mungu na kumhudhunisha Mungu kuliko wafalme wote waliomtangulia. Kwa nini? Alioa mwanamke anaitwa Yezebeli. Sasa kosa lake lilikuwa sio kuoa mwanamke anayeitwa Yezebeli. Wala Yezebeli sio kosa, maana ni jina. Shida ilikuwa wapi? Shida ilikuwa Yezebeli ametoka kwenye familia ipi? Wanaamini nini? Kwa wale wanaofuatilia maandiko wanajua Yezebeli alikuwa ametoka kwenye familia ya kifalme. Kwa alikuwa ametoka kwenye familia ya mfalme wa Sidoni, na familia aliyotoka wanaabudu madhabahu ya Baali. Na yeye alipoolewa kwenye nyumba ya Ahabu, kumbuka Ahabu ni mfalme wa Israeli, akamwambia Ahabu, ni kweli mimi ni mke wako, lakini nataka unijengee madhabahu. Unijengee madhabahu. Huko nilikotoka, madhabahu iliyonilea mpaka ikanifikisha hapa ni madhabahu ya Baali. Hiyo ndio imesababisha niwe jinsi nilivyo, ndio imenifikisha hapa nilipofika. Siwezi kuiacha hii madhabahu. Ninaomba unijengee hii madhabahu. Ahabu anajua sheria za Mungu wa Israeli, anajua kanuni ya Mungu wa Israeli, anajua Mungu hajichanganyi na miungu mingine, anajua Mungu ni Mungu mwenye wivu, lakini bado akafuata alichoambiwa na mke wake. Biblia inasema akajenga madhabahu ya Baali. Alafu alipojenga ile madhabahu, Yezebeli anadai hiyo madhabahu iwe na nguvu. Kwa anamwambia hii madhabahu lazima kuwe na watu wanaoitumikia. Hii madhabahu lazima kuwe na watu wanaoiabudu. Hii madhabahu lazima kuwe na watu wanaoitolea sadaka. Inahitaji sadaka. Na sasa fikiria, imejengwa na mfalme, alafu ambaye anaipigania hiyo madhabahu ni malkia. Bwana asifiwe. Uwe na uhakika Mungu Baali ndiye atakuwa Mungu mwenye nini? Mwenye nguvu. Kwa sababu Yezebeli hajaishia tu kuamini juu ya madhabahu aliyotoka nayo kwao, lakini amehakikisha matendo ya kuamini kwake yanakuwa na nguvu. Unaposema unamwamini Mungu, tunataka kuona matendo ya kuamini kwako. Lazima umpigie debe Mungu wako. Lazima umjengee madhabahu. Lazima uhakikishe jina lake linajulikana. Lazima uhakikishe Mungu wako anatolewa sadaka. Lazima uhakikishe Mungu wako anaabudiwa. Lazima uhakikishe Mungu wako anaheshimiwa. Sasa wengi wetu sisi tunasemaga tu mimi ni Mkristo, namwamini Mungu, afu basi. Kama unamwamini, tunataka tuone. Tunataka tuone matendo ya kuamini kwako. Tunataka tuone matendo ya kuamini kwako. Ni nini unachokifanya kinachoonyesha imani yako? Maana imani kama haina matendo, Biblia inasema imefanya nini? Imekufa. Kama Yezebeli angeolewa na Ahabu, afu angeishia tu kusema yani kule ninakotoka si tunaabudu Baali, kule ninakotoka jamani, Baali unajua kuna wakati anashushaga mpaka moto. Unafikiri huyo Baali angekuwa na nguvu? Bwana asifiwe. Lakini nini alichokifanya? Alihakikisha madhabahu ya huyo Baali inajengwa. Akahakikisha hiyo madhabahu ya huyo Baali inatumikiwa. Akahakikisha madhabahu ya huyo Baali inaabudiwa.
Akahakikisha madhabahu ya huyo Baali inatolewa sadaka. Kwa tafsiri nyepesi, alihakikisha madhabahu ya huyo Baali inakuwa na nguvu, hata kama huko sio kwao walikoolewa. Kumbuka kulikuwa na Mungu wa Israeli, na kilikuwa ndio kipindi cha Nabii Eliya. Badala ya madhabahu ya Mungu aliye hai itengenezwe, ikatengenezwa madhabahu ya Baali. Kaangalia kitu kilichotokea. Mungu akakasirika. Na Mungu alipokasirika, wale tunaofuatilia maandiko tunajua ndipo Eliya alimfuata Ahabu. Akamwambia, kwa kuwa umefanya machukizo mbele za Bwana, umemjengea Baali madhabahu, umefuata maelekezo ya mke wako, hakutakuwa na mvua miaka 3.5. Maanake tafsiri yake ni nini? Kutakuwa kimya. Mungu hatajifunua, Mungu hatajidhihirisha, Mungu hatafanya chochote miaka 3.5. Na nenda kafuatilia kilichotokea. Ndivyo ilivyokuwa. Miaka 3.5 Mungu amenyamaza. Mungu hasemi. Wanahangaika na madhabahu yao ya Baali. Miaka 3.5 hakuna mvua, hakuna baraka inayotoka kwa Mungu, hakuna majibu yanayotoka kwa Mungu, hakuna kibali kinachotoka kwa Mungu, hakuna neema inayotoka kwa Mungu. Kwa nini? Kuna madhabahu nyingine inafanya kazi, kuna madhabahu nyingine imepewa heshima. Na hiki kitu nataka ukielewe, mtoto wa Mungu. Kulinda imani maana yake nini? Lazima tuone matendo ya imani kwenye maisha yako. Kwa kama eneo unalofanyia biashara kuna mtu pembeni yako ambaye ana madhabahu yenye nguvu, inaabudiwa, inatumikiwa, inatolewa sadaka, inauishwa, alafu wewe unasubiri utakapoomba siku ile ya Jumapili kwenye ibada ya kwanza, alafu mwenzako ana madhabahu ambayo anaitumikia mara ngapi? Mara 5 kwa siku. Sisi tunaotoka kwenye miji ambayo iko busy kibiashara tunajua mtu anaitumikia madhabahu yake mara 5 kwa siku. Anaitumikia, anaisujudia, anaitolea sadaka. Na kuna mida ikifika yuko tayari kufunga mpaka duka ili aende akachochee moto wa nini? Wa madhabahu. Unafikiri huyo mtu utashindana naye? Mwenzako kila anapoenda kwenye ile madhabahu anaabudu, anatoa sadaka, anaabudu, anatoa sadaka. Kama ameenda mara 5, ametoa sadaka mara 5. Kwa hiyo ndani ya masaa 24 ameitumikia madhabahu yake mara 5, ameitolea sadaka madhabahu yake mara 5. Ndani ya masaa mangapi? 24. Naomba unipigie hesabu kwa siku 7. Ameomba mara ngapi? Mara 35. Ametoa sadaka mara ngapi? Mara 35. Afue kwa siku 7 umeomba mara moja, umetoa sadaka mara moja. Afu unasema nashangaa mambo yangu hayaendi kabisa. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kaangalie kitu Mtume Paulo anachosema, imani nimefanya nini? Nimeilinda. Kulinda imani sio kitu chepesi. Maana yake lazima utafute kumthibitisha unayemwabudu. Yaani Mungu ajithibitishe kwenye vitu vyako, ajithibitishe kwenye biashara yako, ajithibitishe kwenye kazi yako, Ajithibitishe kwa watoto wako. Mungu ajithibitishe. Mungu anajithibitishaje kama wewe mwenyewe hauna matendo unayoyafanya ya kumfanya yeye ajithibitishe kwako? Watu wengi sana hawajui kilichomwokoa Daniel na tundu la simba. Danieli alikuwa anaitumikia madhabahu yake kwenye nchi nyingine. Mahali alipokuweko Daniel walikuwa hawamwabudu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wote tunajua alikuwa huko huko Babeli. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kule Babeli walikuwa wanaabudu miungu mingine. Lakini yeye alisema, mimi sintaabudu miungu yenu, mimi ninaye Mungu wangu. Ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Sintatumikia madhabahu nyingine. Na Mungu ninayemtumikia ninamwabudu mara tatu kwa siku. Kwa hiyo akaifanya madhabahu yake ikawa na nguvu kiasi ambacho watu wa lile eneo wakajua kabisa kuna mtu anaitwa Danieli na madhabahu yake ina nguvu. Kwa sababu hata matatizo yalipokuwa yanatokea, wale wanaofuatilia wakati wa mfalme Belshaza, mfalme Belshaza alipopata matatizo, mke wake ndiye aliyemshauri, akamwambia, haya matatizo uliyoyapata baba yako naye aliwahi kupata. Kuna mtu mmoja yuko kwenye wilaya mojawapo kwenye nchi aliwahi kusaidia baba yako, tafute huyo, anaitwa Daniel, atakusaidia. Na kweli Daniel alienda kutafutwa. Alienda kutafutwa. Daniel alipokuja alitatua tatizo ambalo lilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini anaendelea na sheria inayomhusu nani? Mungu wake. Haishi maisha ya watu wengine, anataka kumdhihirisha Mungu wake, anataka kumthibitisha Mungu wake. Na hiyo ndio kanuni ya kuilinda imani. Usitafute nini watu wanafanya. Linda imani yako. Simama na Mungu wako. Of course kilimletea shida. Haikuwa shida ndogo. Kwa sababu wale wanaofuatilia maandiko wanajua. Watu walipokuja kufuatilia, walipotaka kummaliza, walitafuta kila mahali namna ya kummaliza, walikosa. Wakasema hatuwezi kumpata kila mahali, lazima tumtafute kwenye sheria inayomhusu Mungu wake. Sheria inayomhusu Mungu wake ni ipi? Huyu jamaa huwaga anaomba mara tatu kwa siku na ni kinyume cha utaratibu wetu hapa. Wakamtengenezea ile fitina, wote mnaikumbuka. Akatupwa kwenye shimo la nini? La simba. Sasa angalia, madhabahu yake ilikuwa imeshachochewa sana, ilikuwa ina nguvu sana kiasi ambacho madhabahu zilizokuweko pale zote zilikuwa haziwezi kushindana na madhabahu yake. Na ndio maana hata alipotupwa kwenye tundu lile la simba, Mungu alifunga makano ya nini? Ya simba. Ngoja nikwambie, sio kwamba Mungu hawezi kujifunua kwenye maisha yako. Sio kwamba Mungu hawezi kukutetea. Ni namna gani unaifanya madhabahu yake iwe na nini? Na nguvu. Namna gani unajiconnect na madhabahu yake? Namna gani unajiunganisha na madhabahu yake? Namna gani unajipatanisha na uwepo wake? Hicho ndicho kinachosababisha nguvu kwenye maisha yako. Kwa ukijiunganisha kidogo, ukijipatanisha kidogo, au usipojiunganisha kabisa. Bwana asifiwe. Unajua madhabahu ya Mungu ni kama waya wa umeme. Umeme unaweza ukawepo kwenye nyumba yako, lakini kuna chumba kimoja kinaweza kisiwake taa kama ule waya utakuwa haujawa connected. Kadri unavyojiunganisha ndivyo unavyopokea kutoka kwa Mungu. Kadri unavyojipatanisha ndivyo unavyopokea kutoka kwa Mungu. Sasa angalia, anaposema imani ni kuwa na uhakika juu ya kitu unachokitarajia. Kwa kuwa ninatarajia majibu yangu kutoka kwa Mungu, kwa kuwa ninatarajia kibali changu kutoka kwa Mungu, kwa kuwa ninatarajia upenyo wangu kutoka kwa Mungu, Lazima nihakikishe hiyo madhabahu ya Mungu aliye hai inakuwa na nguvu. Kwa hiyo matendo yangu yote nitakayokuwa najishughulisha nayo ni matendo yanayohakikisha ile madhabahu ya Mungu inaleta matokeo kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nitaanza kufuatilia ni nini madhabahu ya Mungu inataka. Bwana asifiwe sana. Kama madhabahu ya Mungu inataka maombi, nitaipa maombi. Kama madhabahu ya Mungu inataka kutumikiwa, nitaitumikia. Kama madhabahu ya Mungu inataka sadaka, nitatoa sadaka. Kama madhabahu ya Mungu nitahakikisha kuna kuwa na matendo ya imani. Na ndio maana mtu ambaye Mungu anajifunua kwenye maisha yake, kamfuatilia huyo mtu maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaona maandiko yakisema anitafutaye kwa bidii ataniona. Kwa nini kaweka neno bidii? Kwa nini hajasema tu anitafutaye? Lakini ameweka neno bidii. Anitafutaye kwa bidii atafanya nini? Ataniona. Anitafutaye kwa bidii ataniona. Kwa sio kila anayenitafuta ataniona, lazima kuwe kuna bidii. Na watu wote ambao Mungu alijifunua kwao utakuta kuna bidii. Na wale ambao walikuwa wanatumikia madhabahu za giza tunawaona wote kwenye Biblia. Na zile madhabahu za giza zikaonekana kuwa zilikuwa na nguvu, hata kama mwishoni zilianguka, kwa sababu Mungu ndio mwenye nguvu zaidi. Lakini utakuta bado na wao walikuwa na nini? Na bidii kwenye madhabahu zao. Ili hiyo madhabahu ikuletee matokeo, lazima uhakikishe inasujudiwa, inatumikiwa, inatolewa sadaka. Lazima uhakikishe kuna matendo ya imani. Lazima uhakikishe kuna matendo ya imani. Unaongea nini kuhusu Mungu unayemwamini? Unafanya nini kuhusu Mungu unayemwamini? Unajiunganishaje na Mungu unayemwamini? Tukikutazama wewe tunamuona Mungu unayemwamini. Lakini kaangalie wenzetu. Kaangalie wenzetu. Wale wanaowafuatilia wale wenzetu, kuna wenzetu wale wengine. Nikisema wenzetu maana yake wale wa upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwafuatilia wale wenzetu wengine mpaka unakuta ana alama hapa. Unaelewa imesababishwa na nini? Kusujudia. Yaani amesujudia mpaka akapata nini? Mpaka akapata alama. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongelea nini? Bidii. Bidii yake sio ya kawaida. Wengine wana bidii mpaka wanapewaga majina. Kwa hiyo kuna mtu ukikuta ana jina fulani, kuna mtu ukikuta ana jina fulani, ujue hilo jina limesababishwa na bidii alionayo kwenye hiyo madhabahu. Lakini sisi mara nyingi sana unakuta bidii yetu ni kidogo, lakini bado tunataka Mungu ajifunue kwenye maisha yetu. Usisahau kuna upinzani. Usisahau kuna upinzani. Kwa nini unahitaji bidii? Kwa sababu kuna upinzani. Kwa nini unahitaji bidii? Kwa sababu kuna mashindano. Kwa nini unahitaji bidii? Kwa sababu kuna mapambano. Kila mahali ulipo kuna mashindano. Kila mahali ulipo kuna mapambano. Kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye familia, kila mahali. Na madhabahu za adui zinataka kuwa na nguvu. Kwa lazima Mungu akupe neema ya kulinda madhabahu yako, ya kulinda imani yako. Kwa hiyo mimi nilichokuwa najitahidi kufafanua ni kitu gani? Mtume Paulo anaposema imani nimeilinda. Kulinda imani maana yake nilihakikisha Mungu wangu anabaki kuwa na nguvu. Nilihakikisha Mungu wangu anabaki kuheshimiwa hata katikati ya mambo magumu, hata katikati ya vitu kutokutokea. Nilihakikisha Mungu wangu anabaki kuwa mwenye nguvu. Nilihakikisha Mungu wangu anabaki kuheshimiwa. Ndiyo maana ya kuilinda imani. Wenzetu wanalinda imani zao hata wanapoambiwa wanachokiabudu sio kitu, lakini bado anaipambania.
Hata akigundua hamna matokeo, bado anaing'ang'ania. Wakati mwingine mpaka unamwangalia unasema, yani huyu jamaa bidii alionayo angeihamishia upande wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Yaani unaangalia juhudi ambayo mtu anayo, bidii ambayo mtu anayo, unasema laiti hii bidii ingekuja upande huu, huyu mtu angekuwa tishio. Lakini bado ameng'ang'ana upande ule ule kwa sababu anataka kuhakikisha imani yake inakuwa na matokeo. Mungu aachilie hiyo neema juu yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kadri unavyoendelea kumfanya Mungu wako awe na nguvu, kumfanya Mungu wako ajulikane, kumfanya Mungu wako aheshimiwe, kadri unavyoendelea kuhangaika na Mungu wako, ndivyo Mungu wako atakavyojifunua kwako. Kwa anaposema imani isiyokuwa na matendo imekufa, matendo ya imani ni kile unachojishughulisha nacho kumfunua Mungu wako na kusababisha kile unachohangaika nacho kitambulike, kionekane. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo maombi tunayoyaomba asubuhi ya leo ni Mungu niongezee imani, nisaidie kuilinda imani hata katikati ya mambo magumu, hata katikati ya vitu ambavyo havieleweki. Nisaidie niwe na matendo ya imani. Ogopa mtu anaogopa hata kusema Bwana Yesu asifiwe barabarani, eti watu watamuonaje? Umewaona wale wenzetu wa upande wa pili wanavyosalimiana salamu yao bila kujalisha unahusika au hauhusiki, unasalimiwa tu, unasalimiwa tu. Haya yanaitwa matendo ya nini? Ya imani. Unapenda upendi, unasalimiwa tu. Yeye anataka kudhihirisha anachokiamini, anataka kukionyesha anachokiamini, na anataka ukiheshimu anachokiamini. Lakini wewe unaona aibu kukifunua unachokiamini. Kitakuwaje na nguvu kwenye maisha yako? Kitakuwaje na nguvu kwenye maisha yako? Alafu unafikiri ni ustaarabu. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akafanya kitu kipya kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ninaomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Mungu wetu tena. Unaweza ukashika sadaka yako ambayo Bwana amekupa kwa ajili ya ibada hii, ili tunapoomba mwambie Mungu, nataka ujifunue kwenye maisha yangu. Nataka ujifunue kwenye maisha yangu. Mungu huwa anajifunua mahali ambapo pana bidii. Huwa anajifunua mahali ambapo pana bidii. Ndio maana akasema anitafutaye kwa bidii ataniona. Mwambie Mungu, nataka nione unajifunua kwenye maisha yangu. Nataka nione unajifunua kwenye maisha yangu. Nataka nione unajifunua kwenye maisha yangu. Nisaidie. Nisaidie. Nisaidie kufanya yale matendo ya imani yatakayosababisha ujifunue. Ujifunue kwenye nyumba yangu. Ujifunue kwenye biashara yangu. Mungu, jithibitishe. Jidhihirishe kuwa ni mwenye nguvu. Jidhihirishe kuwa ni mwenye nguvu. Nilikupa ule mfano wa Paulo na Sila. Wametupwa gerezani, wana majeraha, wamefanyiwa kila aina ya kituko, wako gerezani, watu wamewadharau, wamewatukana. Mngekuwa mna Mungu nyie mngepigwa hivyo. Mngekuwa mna Mungu nyie mngetupwa gerezani. Wakiwa kule kule gerezani, Bado wanataka kumthibitisha Mungu wao, bado wanataka Mungu wao ajifunue. Wakiwa kule kule gerezani, bado wanafanya matendo ya nini? Ya imani. Bado wanafanya matendo ya imani. Na nataka nikuhakikishie, Mungu alijifunua kwao. Hakuna namna ambavyo Mungu hatajifunua kwenye maisha yako kama utahakikisha, kama utang'ang'ana kumtumikia na kumfanya ajifunue kwako. Kama utang'ang'ana na bidii, hakuna namna Mungu hatajifunua kwako. Haijalishi hao wanaopambana na wewe wameonekana wana nguvu kiasi gani. Biblia inasema atatokea tu kama shujaa wa vita, lakini katika saa ambayo hakuna mtu alitarajia, alitegemea. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninaomba damu yako, ninaomba damu yako, ninaomba damu yako inene mema kwa ajili yangu. Ninaomba damu yako inene mema kwa ajili ya nafsi yangu, inene mema kwa ajili ya roho yangu. Inawezekana kabisa umetaka kujifunua kwenye maisha yangu, lakini sijang'ang'ana, lakini sijahangaika kuonyesha matendo ya kuamini kwangu. Bwana Yesu, naomba unisaidie kwa jina la Yesu. Inawezekana nimekutana na mambo ya kunikatisha tamaa, yakazuia nisiendelee na imani yangu, nisiithibitishe imani yangu, nisiilinde imani yangu. Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Na kila madhabahu inayoshindana na neema yako kwenye maisha yangu, leo ninaiangusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Naangusha sadaka, naangusha kafara kwa miungu na uchawi kinyume cha maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu endelea kuomba. Baba, ninamleta mtoto wako tena kwenye msalaba asubuhi ya leo kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Inawezekana kabisa anapigana vita ya kimadhabahu kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye biashara, kwenye kazi. Inawezekana kuna madhabahu nyingine inayoshindana naye, inawezekana kuna madhabahu nyingine inayopambana naye, inawezekana kuna madhabahu nyingine ambayo inapigana naye. E Bwana, wewe ni Mwokozi wetu. Neno lako limesema sisi ni washindi, tunashinda na zaidi ya kushinda kwako wewe Bwana uliyetupenda. Tena neno lako limesema wazi kabisa kwamba kila silaha itakayoinuka kushindana naye haitafanikiwa. Kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo, ninaachilia neema ya kumshindia, ninaachilia neema ya kumwezesha, ninaachilia neema ya kumtetea, ninaachilia neema ya kumuinua katika jina la Yesu. Bwana Yesu, achilia ile nguvu, achilia ile nguvu itakayomsaidia, achilia ile nguvu itakayomwezesha, achilia ile nguvu itakayomuinua, achilia ile nguvu itakayokuthibitisha kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rudisha lile tarajio ambalo limekufa ndani yake kwa moto na damu ya Yesu. Aendelee kukutarajia, aendelee kukutegemea, aendelee kukutarajia. Na Baba, ujifunue kwenye maisha yake, ujifunue kwenye mipango yake, ujifunue kwenye kazi yake, ujifunue kwenye biashara yake, ujifunue kwa watoto wake, ujifunue kwenye nyumba yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu yako ya thamani Bwana imfunike na kumwatamia. Ninaomba kwa ajili ya siku ya leo, e Bwana, ikawe na baraka juu ya maisha yake, kaonekane na kujifunua kwake, lolote atakalolishika likafanikiwe kwa jina la Yesu. Ninakataa hatari zilizotengenezwa na madhabahu za adui. Ninabatilisha mikosi na balaa katika jina la Yesu, havina mamlaka juu yake. Hizo hasara zilizotengenezwa na mamlaka za giza ninazibatilisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamvua hilo vazi la hasara, la mikosi, la mauti, la balaa, ninamvika vazi la utukufu katika jina la Yesu. Anapotoka mahali hapa, atoke na nguvu zako, atoke na uweza wako, atoke na kibali chako, atoke na neema yako katika jina la Yesu. Hata yale maswali ambayo hayana majibu.